Halmashauri ya wilaya ya Mkinga ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 40 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa madarasa 52, ambapo madarasa 44 ni kwa ajili ya shule za sekondari na madarasa 8 kwa shule shikizi.
Madarasa yote 52 yamekamilika kwa kiwango tulichotarajia. Aidha, ofisi 20 za walimu zimejengwa katika shule zote ambazo zilikuwa zinatekeleza mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya madawati kwa kila darasa inaendelea kukamilika. Kwa hiyo nikuhakikishie mgeni rasmi kwamba wanafunzi wote watakaoingia kidato cha kwanza mwaka huu watakaa katika viti.
Mradi huo ulikuwa unalenga kuondoa tatizo la upungufu wa madarasa katika shule za msingi na sekondari, na hapa mkuu wa wilaya ya Mkinga Kanali Hassan Surumbu akasisitiza wanafunzi waliochaguliwa kuhakikisha wanaripoti shuleni.
Na mimi kama msimamizi wa utekelezaji wa maagizo ya serikali katika wilaya ya Mkinga nitasimamia agizo hili kwa karibu kwa kushirikiana na viongozi wote wa tarafa, kata, vijiji na vitongoji kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliofaulu wanaendelea kuwa watoto wenu, lakini kwenda shule ni lazima.
Kuna madarasa ambayo tuliyajenga kwa nguvu za wananchi. Madarasa haya tulianza kuyajenga tangu mwanzo wa mwaka huu na mpaka sasa hivi bado hatujayamaliza, kwa maana kwamba tunakamatana wananchi, tunashikana mashati, tunadaiana pesa.
Mariam Shidafa, Azam News, Tanga.